Ndugu zangu, mnamo mwaka jana nilipata taarifa ya idadi kubwa ya watu wanaokufa kutokana na ukosefu wa huduma ya haraka. Katika mkoa wetu tuna takriban ya wagonjwa wanaohitaji kuhudumiwa kwa huduma ya haraka wasiopungua 8,000. Jambo hili nilivyolipata, nilimwomba Mungu anisaidie nitafanyaje. Nikafikiri madam Rais amenipa mkoa, na mimi nitumie akili na kipaji ambacho Mungu amenipa ili kuweza kutatua ile changamoto. Watu hatukumbuki kwa maneno, tunakumbuka kwa kazi tulizozifanya. Ndio hapo nilichukua jukumu la kumtafuta balozi wa Japani. Nikamwalika ofisini kwangu, nikamweleza kilio na tatizo kubwa nilokuwa nalo. Baada ya kumweleza, akaniambia, unafikiri sina hela ya kukupa ujenge kwenye wilaya zako zote? Unafikiri nikusaidie kwenye wilaya moja? Nichagulie wilaya gani unataka nikusaidie? Nikamwambia ninataka jengo hili likajengwe katika wilaya ya Temeke. Balozi kwa mapenzi makubwa alikubali, akaniambia nikutanishe na wataalamu wako ili tufanye mchanganuo. Nikawatuma wataalamu wetu wakakutana naye wakafanya mchanganuo, na hatimaye mchanganuo ukapatikana ukakamilika, na hivi tunavyoongea ujenzi unafanyika, na wameniahidi ndani ya miezi 6 tutakuja kulifungua jengo likiwa limeshakwisha kukamilika. Jengo hili la dharura litakuwa na sehemu maalum kwa ajili ya chumba cha upasuaji. Litakuwa na vyumba vitatu vinavyohusika na magonjwa mbalimbali, lakini pamoja na vyumba vya watoto, pamoja na vyumba vya kina mama na kina baba. Kutakuwepo na chumba kwa ajili ya madaktari, kutakuwepo na chumba kwa ajili ya ICU. Utakapofanyiwa operation unafanyiwa ICU, au unakuwa na hali mbaya unapelekwa katika chumba cha ICU. Lakini si pamoja na hilo, kutakuwa na chumba maalum kwa ajili ya kuangalia wagonjwa. Kwa ujumla, mradi wote ili ukamilike unahitaji fedha zisizopungua milioni 800. Maadamu tumeanza na Mungu, nina uhakika tunamaliza na Mungu, na jengo litakamilika na kila kifaa kitakuwepo. Kama ambavyo mmemsikia mganga wetu mkuu, jengo hili litakuwa na uwezo wa kuwahudumia watu kati ya 1500 mpaka 2000 kwa siku. Mungu akiendelea kunipa uhai, ni matamanio yangu na shauku yangu kuhakikisha kwamba mkoa wa Dar es Salaam unakuwa mkoa bora katika huduma ya afya Tanzania.